السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم. تفضل شيخ زيد بشير.
Twamuomba Allah, ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Allah, kama ulivyotupa uzima na uhai tukaweza kukusujudia, twakuomba ya Allah, ukiwa umekadiria katika siku zinazokuja tutaiaga dunia, turuzuku husnul khatima. Twakuomba ya Allah, kila aliye matatizo, shida, muondolee, msahilishie. Jalia kauli ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Twakuomba ya Allah uwaghufirie wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu ya Allah. Aliye na mtoto wa kiume ya Allah mruzuku binti, bibi harusi mwema. Aliye na binti ya Allah mruzuku mume mwema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وجزاك الله خيرا Sheikh Zaid Bashir. Wiki iliyopita tuliwatangazia kuhusu darsa ambayo yaendelea ya Qur'an, kwamba jamaa wanasoma Qur'an mahali, lakini mpaka sasa kwa ubovu wa bahati namba ni ile ile, watu hawakuongezeka. Inamaanisha ndugu Waislamu hawajui umuhimu wa kusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu hajaona umuhimu wa kusoma Qur'an, maanake namba ni ile ile, hakuna aliongezeka na hakuna aliyepiga simu. Na Muislamu unajua athari ya kuongeza irabu kwenye harf, kwenye kisomo. Irabu ni ile fatha, kasra, dham, fathatain, kasratain, dhamatain. Wewe umeongeza badala ya fatha ukaweka kasra, ukabadilisha, ama baada ya dham ukaweka fathatain. Mfano, nitarejelea aya Sheikh aliyo tutafsiria leo, Suratul Fatiha. Sheikh Zaid ametusomea Suratul Fatiha aya yake ya mwisho, ihdina sirata almustaqim.
Sirata alladhina an'amta alayhim. Akatupa tafsiri ya aya, akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu utuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, Sheikh kataja ni mitume, manabii na watu wema. Sadaka. Sasa wewe Muislamu, badala ya kusoma ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha, ukasoma anamta alayhim, sirata alladhina anamta alayhim. An nun ni sukun, an'amta alayhim kuna sukun, wewe badala sukun ukaweka fatha, anamta alayhim, unakuwa moja kwa moja unabadilisha na maana, na pengine maana hiyo inaweza kupeleka kwenye kufuru. Maana yake ni nini? Ihdina sirata almustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina anamta alayhim, astaghfirullah, utuongoze katika njia ya wale ambayo uliowalalia. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu amelalia mitume na manabii na watu wema. Hiyo ni athari ndogo tu ya kubadilisha irabu kwenye harf katika Qur'an. Hiyo ni moja tu, na ziko nyingi, na mpaka leo watu wanafanya makosa kama haya. Sasa tumewatangazia Waislamu waje, tuna shekhe anatufundisha tajwid, hukumu za Qur'an. Jamaa wanafanya ni kwamba si muhimu, na ambapo Suratul Fatiha kama hii Ummul Qur'an, inaitwa Ummul Qur'an, ni rukun, ni nguzo katika swala. Ukikosea Suratul Fatiha kuna uwezekano pia huna swala. Nguzo, ukikosea nguzo kwenye sala huna swala. Sasa na Suratul Fatiha ni nguzo kwenye sala. Sasa ukikosea zingine maana, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Sasa kwa hivyo jamaa, tumewabidisha, tumjibidishe, yani tunawatangazia tena, na mifano ni mingi tumepewa na shekhe wetu tukiwa huko, watu wanasoma kivingine. Na Qur'an mtu huwezi sema ati utasoma mwenyewe nyumbani utajifundisha. La, Qur'ani inasomwa kwa kupokea. Mtu ambaye alipokea kwa mtu, amesoma kwa mtu, na wewe akakufundisha, utasoma Qur'ani vizuri. Lakini urongo mbali, wewe mwenyewe ufungue Qur'an uanze kujisomesha, utakosea. Hata Mwarabu mwenyewe lugha yake akifungua Qur'ani aisome bila kufundishwa atakosea. Tunafundishwa na shekhe wetu kwamba kuna herufi zingine, harufu matruk ama harfu ziada, hurufu ziada, utaiona ni hurufu iko kwenye aya, lakini huwezi kuitamka wakati wa kusoma. Sijui tumeelewana? Aya imeandikwa na hurufu, umeona ni ya wa malaihi, wa malaihi ni ya iko hapo, lakini wewe utasoma malaihi. Kwa nini ya hujaitamka? Kuna herufi zingine zimeongezwa ambazo hutakiwi kusoma. Sasa ukifungua mwenyewe, hata ukiwa ni mwenye lugha Mwarabu mwenyewe, utaisoma hiyo malai wa malaihi. Lakini ukipokea kwa mtu ambaye alisoma kwa mtu mwingine amesoma, utaisoma kisawasawa. Sasa kwa ufupi, Muislamu ujue athari ya kubadilisha harfu kwenye kisomo, ujue athari ya kubadilisha hirabu kwenye kisomo, inabadilisha maana kabisa, na pengine inaweza kutoa ikakupeleka kwenye ukafiri. Sasa kwa hivyo, ikiwa una wakati, ni siku moja kwa wiki, Jumanne baada ya salatu isha saa 1:30 mpaka saa 4 utafundishwa kila kitu, namna kusoma Qur'an na nini na kila kitu na tafsiri. Mambo mengi tunafanya kwa wiki, siku moja masaa mawili matatu, nafikiri mwanadamu hawezi kosa. Hakuna sababu. Nampeleka wife shopping, wangoja Jumanne umpeleke shopping wife. Hakuna sababu. Wa jazakumullahu khairan. Sijui Sheikh Abdullah mwalimu wetu, manake yeye ana mengi zaidi kuhusu mambo ya kiraa, tunachukua kwake, huenda aongezee mawili matatu. Tafadhali Sheikh, mawili matatu. Naam? Kafi. Ama Sheikh Zaid ataongeza mawili matatu tumalize. Assalamu Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.